Haya, sasa nimekuja kuongelelea hii maneno ya jana. Wakenya, wacha niwaambie. Rigathi Gachagua alianza kusema maneno ya North Eastern kwa ya kwamba viongozi ambao wako North Eastern ni mikora, majambazi. Wale viongozi wa North Eastern wakaweka press hapa Nairobi, wakasema oh, Rigathi Gachagua ni mkabila. Oh, Rigathi Gachagua hataki watu wa North Eastern wapate maji. Mimi nataka kuambia watu wa North Eastern, watu ambao wanawakula ni viongozi wenyu kutoka North Eastern, akiwemo Aden Duale, akiwemo Khalif, huyu governor wa Mandera. Mimi nashangaa governor wa Mandera amechukua 55 million ati anasema ni ya nini? Ilikuwa ya nini? Ati ilikuwa ya seedlings. 55 million ati ya seedlings. Na wakiangalia kwa record, hata wakienda kule Mandera hakuna mahali seedlings ilipandwa. Mimi nataka kuuliza viongozi wa Northeastern, Duale ndiye ameweza kuongoza katika corruption. Mwizi wa kwanza ni Aden Duale, alibeba 11 billion. Mwizi wa pili, the governor wa Mandera, amebeba 55 million. Mimi nauliza, watu wa Mandera watasuffer hadi lini? Watu wa Mandera watakosa maji hadi lini? Watu wa Isiolo watakosa maji hadi lini? Kwa nini viongozi wa Islamu ni waizi? Nasema tu wazi, na hapo siogopi, sababu nyinyi mkiambiwa nyinyi waizi mnakuja na hawa watu wanajifichanga kwa dini. Ukitaka kujua mahali kuna kiongozi Muislamu, nasema hapa wazi, mahali kuna kiongozi Muislamu hakuna maendeleo, hakuna. Enda hapa Isiolo uone vile watu wanahangaika, hakuna maji, hakuna barabara, hakuna chakula, yani watu wanahangaika. Ukienda Mandera hakuna maji, hakuna chakula, hakuna barabara. Pesa wakipewa wanaweka kwa mfuko, wanakuja kutengeneza Eastleigh na South C na Kilimani. And I want to tell the president William Samoei Ruto, lazima hao viongozi kutoka Northeastern wafanyiwe uchunguzi na wakamatwe. Hata kama wewe ni mwizi, huwezi beba pesa yote ukuje kujitajirisha hapa Nairobi, usahau watu ambao walikuchagua. Hawa viongozi Waislamu, narudia, hawa viongozi ni majambazi. Angalia kama huyu wa gavana wa Mandera 55 million ati anasema ni ya seedlings. Ukienda Mandera hakuna mahali amepanda kitu yoyote inaitwa seedlings. Hiyo pesa ameenda amejenga nyumba pale Pangani. And I want to tell our viongozi kutoka Northeastern, shame on you. Shame on you. Na mimi nataka kuchukua nafasi hii kuambia Waislamu. Nataka kuambia Waislamu leo, lazima waite hao viongozi wawakalishe kwa msikiti na wawawarn. Kwa nini hata Korani inasema usikuwe corrupt, usikuwe mwizi? Kwa nini nyinyi mnajificha kwa dini mkiibia watu? Unabeba mpaka maisha ya watu wako. Ukienda Mandera hakuna shule ya serikali. Ukienda Mandera hakuna maji. Ukienda Isiolo hakuna shule. Kama hao ni wanaume, and I want to challenge them today. Tunataka kuona wakifanya press kwa shule yenye wamejenga, iko hapo permanent school, iko hapo Isiolo, iko Mandera, iko Wajir. Tunataka kuona. Hatuwezi kukua watu wanapewa uongozi na kuibia watu. Hata mimi mbunge wangu kutoka Bumula, South Bukusu huko, aibangi yote, anaibanga lakini aibangi yote. Hata anaweza kuonyesha nilijenga hii shule. Au watu hakuna shule yenye wanaonyesha. And Rigathi Gachagua was right.
Gachagua ndiye alianza hii story. Sasa saa hii tumeona mwanga kwa watu ni waizi. Mimi nataka kuambia hawa watu, sababu hawatakangi kushikwa, wanasapoti Rais William Ruto, magavana wote wa Northeastern wanasapoti Ruto. Wanasapoti Ruto sababu hawataki kuulizwa maneno ya pesa, hawataki kukamatwa. Mimi nataka kuambia mosque zote ziko hapa Kenya na wafuasi wote Waislamu, sababu Korani inasema kuwa usiibe. Na watu ambao wanaombanga more than 72 hours, ukienda saa 7 wanaomba, saa 10 wanaomba, saa 10 ya usiku wanaomba, ni hawa watu Waislamu. Kwa nini hawafuati vile Korani inasema? Viongozi Waislamu ni waizi. Hiyo nayo mtanisamea, nitawaambia. Sio viongozi, nimesema viongozi sababu nimesema viongozi, mtu asijaribu kuquote mimi vibaya.